Takriban watu 48 wamefariki baada ya lori la mafuta kulipuka lilipogongana na gari lingine kaskazini mwa Nigeria. Kulingana na mamlaka, lori hilo la mafuta liligongana na lori lingine lililokuwa limebeba wasafiri na ng'ombe 50, kati yao waliteketezwa wakiwa hai. Shirika la usimamizi wa dharura la jimbo la Niger limesema kuwa magari mengine kadhaa yalihusika katika ajali hiyo. Abdullahi Baba Arabi, mkurugenzi mkuu wa usimamizi wa dharura wa jimbo la Niger, alionyesha kuwa waathiriwa walikuwa wamezikwa kwa wingi. Gavana wa jimbo hilo Mohamed Bago amewataka madereva kuchukua tahadhari na kuzingatia kanuni za barabarani ili kuzuia majanga hayo. Ajali mbaya za barabarani zinahusisha magari ya mafuta kutokea mara kwa mara Nigeria, huku ajali 1500 zikirekodiwa mwaka 2020 pekee na kusababisha vifo vya watu 535 na wengine 1000 kujeruhiwa. Kulingana na kikosi cha kitaifa cha usalama barabarani, kampuni ya mafuta inayomilikiwa na serikali ya Nigeria NNPC Limited hivi karibuni ilitekeleza ongezeko kubwa la bei ya petroli kwa asilimia 39 na kuashiria ongezeko la pili kubwa katika zaidi ya mwaka mmoja. Hata hivyo, licha ya marekebisho hayo, uhaba wa mafuta unaendelea kushuhudiwa, foleni ndefu za magari zikionekana katika miji mikubwa na miji kote nchini Nigeria.